Nini tumefanya mkutano kwenye Kombo hapa? Hapa Kombo, Rais Samia kwenye jiji la Dar es Salaam ameleta bilioni 2 milioni 110 na laki 2 kwa ajili ya mradi wa Boost. Mradi huu ni kwa ajili ya shule za msingi ambazo shule hizi kwa muda mrefu hazijafanyiwa maboresho. Na hapa Rais Samia anaenda kuweka rekodi nyingine katika taifa hili. Hajatokeapo rais akaanzisha mradi wa nini? Wa Boost. Sasa mimi mziwanda wenu kama kijana wenu ambaye mmenituma kule jiji, nikazipokea bilioni ngapi? 2. Milioni 100 na ngapi? Na 10. Na laki ngapi? 2. Tukazitawanya katika baadhi ya kata. Katika kata ambayo imenufaika na katika mtaa ambao umenufaika, Kombo ye. Ndani ya akaunti ya shule ya Kombo, Rais Samia ameingiza milioni 120 na laki 8. Mama Samia oye! Hapa Kombo tunajenga madarasa mapya 6. Sawa eh? Madarasa mangapi? Tunajenga na vyoo 6, sawa? Maana yake ni fedha kazileta rais na nyinyi lazima mzifahamu. Sawa eh? Na kwa nini tumeiangalia shule ya Kombo? Tumeiangalia shule ya Kombo kwa sababu inabeba watoto wengi, madarasa ni machache. Sasa rais amenielekeza lazima tuje tuwaambie mzijue fedha zenu, na afisa TAKUKURU hapa amenisaidia, ni lazima wenyewe sasa mzifuatilie, bimaana mnatembelea. Na hivi ninavyoongea na nyinyi, Jumanne ijayo mkandarasi anaingia site Kombo oye! Niendelee ama nisiendelee? Lakini ndani ya shule hiyo ya Kombo tunamalizia ujenzi, kuna madarasa mawili yamebaki, lakini yale matatu ukiingia unaweza ukasema uko Marekani. Kombo oye! Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha Rais Samia anaboresha elimu. Lakini hatukuishia hapo, tulifanya ziara kama wiki 3-4 nyuma. Jumatano ijayo wale wakazi wa mjumbe Gongolo, mkandarasi anaingia site pale kwa ajili ya kujenga vifuko vingapi? 3. Haya ni maendeleo au sio maendeleo? Maendeleo ama sio maendeleo? Lakini ukitoka hapo tunaenda shule ya msingi Miembeni. Miembeni tumejenga madarasa 6 yenye thamani ya milioni 60. Fedha kazileta Rais Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Rais Samia kuishia hapo. Juzi tumewaingizia milioni 12 rais kazileta kwa ajili ya madarasa 3. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, mkienda pale mkandarasi wetu tumemteua mwana wa Hano Hano, mjumbe Mungi. Mungi oye! Kwa hiyo ukienda yale madarasa yote kwa panavuja hivi sasa hayavuji. Sawa eh? Niseme nisiseme? Bona Kamoli oye! Ndani ya shule Miembeni mheshimiwa mbunge akatuingizia milioni 10. Mama Samia oye! Angelikuwa nyumbani unampikia ugali wa muogo na kukua kubanika. Mama Samia oye! Sasa ndani ya shule ile Miembeni Mama Samia kajenga vyoo ambavyo vile mara nyingi wanajengewa kina Ruta kwa sababu ni watu ambao wana pesa. Vyoo vya kisasa matundu takribani 20. Maendeleo sio maendeleo hayo? Lakini ukitoka hapo tuingie zahanati ya Vingunguti.
Zahanati ya Vingunguti Mheshimiwa Rais ametuingizia milioni 30. Tulikuwa na changamoto pale ya maji kutuama. Hivi ninavyoongea na nyinyi tayari mkandarasi ameshapatikana, na kuanzia Alhamisi au Ijumaa mfereji yule wa kutoa maji ndani ya zahanati kutoa nje, kazi ile inaendelea. Raha sio raha. Kwa hiyo tumeelekezwa miradi hii yote inayofanyika ni lazima nyie mwijue. Niendelee au nisiendelee? Majengo oye! Majengo oye! Pale majengo pale nje si kuna mamalishe pale, huwa wananyeshewa na mvua, huwa wanapigwa na jua. Mwenyekiti wa majengo wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wako na viongozi wote wa mtaa, Rais Samia ameingiza kwenye akaunti ya kata takribani milioni 54. Lengo lake pale kuwe na soko la kisasa kwa ajili ya mamalishe. Sasa ninasikia kuna watu wanajidanganya kwamba soko lile likijengwa litakuwa kwa ajili ya wauza nyama ya guju. Mmenifahamu ndugu zanguni? Soko lile litakapokamilika ni kwa ajili ya wale mamalishe na wale wafanyabiashara ambao wapo pale pale. Sawa eh? Ngimba umenisikia? Lisimamie na simama wananchi wakuone. Wewe ndo msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ngimba oye! Na sina haja ya kuficha. Mkandarasi wa pale ni mzao wa Vingunguti, Bwana Niko Itungi. Itungi oye! Maana yake anatujengea soko pale la kisasa, mamalishe wetu hawatonyeshewa na mvua, lakini vile vile mamalishe wetu watafanya biashara kwenye stara, na wao sasa watanyanyuka kutoka kwenye udhalili, watakuwa kama Sheshi Ford. Sio wewe. Kwa hiyo Rais Samia ameamua kuboresha maisha ya wana Vingunguti, lakini kuhakikisha anaboresha maisha ya wana Dar es Salaam. Si ndio ndugu zangu eh? Lakini wale ndugu zetu wa wanyama, Rais Samia amefanya uwekezaji, wote mnapajua pale, amewajengea mabucha, lakini katika mgao wa milioni 300 aliotupatia sisi kama jiji, akasema jengeni barabara ya zege Mali Posta, lakini kipande kipite maeneo ya Mtakuja kwa Kakango Mbulu. Leo ukipita usiku saa 1 pale Mtakuja, unaweza ukasema haupo Vingunguti. Maana yake unapita kwenye barabara ya zege pale kanisani, lakini vile vile unapita kwenye barabara ambazo zina taa za sola. Mama Samia oye!
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.